Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mbunge wa Mtama kupitia Chama cha Mapinduzi CCM anaitwa Nape Moses Nnauye. Vilevile amewahi kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Ameonesha kufurahishwa na kauli ya katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally, kauli ambayo Bashiru Ally ameitoa akiwa kule mkoani Manyara, akiwaonya polisi kuto kutumia mabavu kushughulika na wanasiasa. Itakumbukwa kwamba Nape Moses Nnauye amekuwa miongoni mwa wabunge machachari kabisa kutokea Chama cha Mapinduzi CCM, hasa anapopata nafasi ya kuchangia hoja mbalimbali awapo bungeni na hata nje ya bunge, kiasi kwamba imefika sehemu hata baadhi ya wadau wa siasa wakimtafsiri kama mpinzani, la swala ambalo Nape Nnauye amekuwa akilipinga na kusema kamwe hawezi kukihama Chama cha Mapinduzi CCM. Na aliwahi kukaririwa akisema kwamba kama kuna changamoto atapigana nazo ndani ya CCM na si nje ya CCM. Mheshimiwa huyu Nape anaenda kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter na kutweet kwamba huyu ndiye Dr. Bashiru Ally ninayemjua. Huyu ndiye Dr. Bashiru Ally ninayemjua. Alafu akaweka kichwa cha habari kilichochapishwa na gazeti la Mwananchi ya kwamba Dr. Bashiru awaonya polisi kutotumia mabavu kushughulika na wanasiasa. Sasa nimejitahidi kwenda pale Mwananchi kuweza kufuatilia hiyo habari ambayo Nape anasema kwamba kupitia hiyo anatambua uwepo wa Dr. Bashiru, kwamba huyu ndiye Dr. Bashiru Ally ninayemjua. Taarifa yenyewe inasomeka hivi. Imeandikwa kutokea Kiteto na credit zote ziende kwa gazeti la Mwananchi. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally amekemea vikali vitendo vya polisi kutumia mabomu bila sababu ya msingi kwa ajili ya kushughulikia migogoro ya kisiasa. Bashiru akizungumza Ijumaa Julai 12, 2019 mji mdogo wa Kibaya wilayani Kiteto mkoani Manyara nchini Tanzania, akiwa kwenye ziara, amesema hakuna ulazima wa kutumia mabavu bila sababu maalum. Amesema mabavu yanapaswa kutumika kama yalivyotumika kumpiga aliyekuwa rais wa Uganda Idi Amin, lakini wananchi msivichokonoe na kuvichokoza vyombo vya dola. Tukianza kutumia mabavu katika kutatua migogoro yetu ni dalili ya kushindwa kuongoza nchini, kwani hakuna sababu ya kutumia ili hali wananchi wanatii sheria bila shuruti, anasema Dr. Bashiru. Alimwagiza mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti kuhakikisha vyombo vya ulinzi na usalama havitumii nguvu kubwa bila sababu ya msingi, kwani hakuna sababu ya kufanya hivyo. Amesema nguvu ya ziada inapaswa kuanza kutumika endapo itaonekana kuwa bila mabavu mambo hayawezi kuwa sawa hadi lifanyike jambo hilo. Namna tunavyoona vyombo vyetu vya ulinzi na usalama havitumii mabavu, ndivyo tunavyopima mfumo wetu wa kisiasa, demokrasia na uongozi ulivyo na unavyofanya kazi vizuri, anasema Dr. Bashiru. Hata hivyo, mkuu wa polisi wa wilaya Kiteto Fadhili Luoga anasema kwenye eneo lake hajawahi kutumia mabavu kwenye ulinzi katika shughuli za kisiasa. Chama chochote cha kisiasa kikitaka kufanya mkutano wake wa hadhara kupitia madiwani au mbunge, wanatoa taarifa kwetu na tunawapa ulinzi, na bila kuwako kwa tatizo lolote hatuwezi kutumia nguvu, labda pale inapobidi, anasema mkuu huyo wa kituo. Katibu wa chama cha NCCR Mageuzi wilayani Kiteto anaitwa Christopher Laiza amepongeza hatua hiyo kwa matukio ya askari polisi nchini kuwanyanyasa wapinzani bila sababu ya msingi imekuwa ni kawaida. Pamoja na kuwa mimi ni mpinzani, nampongeza sana katibu mkuu wa CCM kwa maneno yake ya kuwaasa polisi kuwa wasitumie mabavu bila sababu ya maana, anasema Laiza. Katibu mwenezi wa chama cha wananchi CUF Hassan Mohamedi amesema kauli kama hiyo ni ya kujenga demokrasia, kwani baadhi ya askari polisi nchini wamekuwa na mtindo wa kuwanyanyasa wapinzani ikiwamo kuwapiga mabomu ya machozi. Amesema polisi wanapaswa kukaa pembeni na kuwaachia CCM, CUF, Chadema na vyama vingine vipambane jukwani kwa hoja na sio kuingilia kati na kunyanyasa wapinzani kama wanavyofanya. Sasa hiyo ndo taarifa ambayo imemuibua Nape kumpongeza Mheshimiwa Bashiru Ally kwa hatua yake hii ya kuvionya vyombo vya dola hasa polisi kwamba wasitumie nguvu ya ziada. Licha ya Dr. Bashiru Ally, katibu wa CCM, kutoa kauli hiyo ambayo amepongezwa na Nape Nnauye, Mapema tu jana, mwenyekiti wa baraza la wanawake la Chadema Bawacha Halima Mdee amesimulia jinsi jeshi la polisi wilayani Bariadi mkoani Simiyu lilivyowatawanya mkutano wa baraza hilo kwa mabomu ya machozi. Akizungumza, Halima Mdee amesema mkutano huo ulikuwa ukifanyika katika ukumbi wa Double H uliohudhuriwa na wajumbe kutoka mikoa ya Simiyu, Mara na Shinyanga, uliunda kanda ya Serengeti ya chama hicho kikuu cha upinzani nchini. Mbunge huyo wa Kawe amesema kusambaratishwa kwa kikao hicho sio tu ni kuvunja sheria namba 5 ya vyama vya siasa ya mwaka 1992 bali ni mwenendo wa polisi kuvibana vyama vya siasa. Amesema polisi walifika eneo hilo na waliwataka kuonyesha kibali cha kufanya kikao hicho, na waliwaeleza kuwa vikao vya ndani havihitaji vibali, ndipo walipobadilisha kauli kuwa kudai vyama vya siasa haviruhusiwi kufanya vikao kwenye kumbi binafsi. Akizungumza, kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu William Mkonda amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuahidi kulizungumzia leo Jumapili Julai 14, 2019. Hizi ni video ambazo Chadema wameziripoti katika mtandao wao wa kijamii wa Twitter zikionyesha namna ambavyo polisi walipoingilia mkutano huo wa Chadema, baraza la wanawake Chadema Bawacha, na hivyo kuwasambaratisha. Baadaye wafuasi wa Chadema walionekana wakikata keki na kula ubwabwa katika baadhi ya video kama zitakavyoonekana. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Asanteni sana, kwaherini sana. Hii keki jamani, hii keki tunaikata, kila mtu anaondoka na nini?
Weka baraka, weka baraka kidogo.
Na kipande. Asanteni kwa keki, lakini tunaikata kama ifuatavyo.
Picha. Nini? Picha. Picha. Wale picha
Kaeni picha ionekane vizuri. Acha asimame. Acha asimame vizuri.
Kae.
Makamanda people. Power. Lakini pamoja na yote
Kabisa jamani, ndugu zangu kabisa.
Ngoja apungue tu, ngoja apungue tu hapa. Iende kwanza. Ndio vizuri. Nikija kufanya sasa hivi na siku moja na nyinyi.
Polisi, msitupige mabomu Chadema.
Tena na hawatakaa tena wakarudia kuwapata wanawake kwa Chadema. So ingia, ingia, ingia huku, ingia huku, ingia huku, ingia, ingia huku.
Vidonda vya tumbo vinauma.
Rudi uingie huku. Ili tuende sawa.
Leta mbili.
Ngoja, ngoja, ngoja apungue kwanza hapa. Ngoja apungue hapa patembee, sio?
Hadi kizunguzungu.
Ah, chakula cha kutosha.
Walimwagia maji ya oshosho mpaka gari ikaisha. Amesema hivi hivi. Walimwagia maji ya oshosho ikaisha.
Wanajikuna.
Sisi hatuogopagi, sisi tunamsoma. Kanda maalum ni hile. Hatuogopi. Kutoka kanda maalum.
Wenyewe Tarime hatuna ujinga huo.
Tuna roho ngumu.
Kuja kuvamia wanawake na watoto wanapiga mabomu.
Matemba anayo bunda, anajua kabisa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.